Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kusaidia Taifa Stars ishinde, Mheshimiwa Paulo Makonda, katibu wa TFF ndugu Wilfred Kilau, katibu wa kamati Engineer Hersi, wajumbe wote wa kamati ambao wamefuatana na mwenyekiti, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mimi nafasi yangu ni kutoa shukurani kwa niaba ya Shirikisho la Miguu Tanzania kwa matukio yaliyotokea juzi na jana. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF napenda kutoa shukurani za dhati kwa serikali, taasisi mbalimbali, vyombo vya habari, vyombo vya usalama na kila Mtanzania kwa kuiunga mkono timu ya taifa. TFF tunaamini kila mmoja alihamasika kuiunga mkono Taifa Stars, hasa kutokana na kiu ya kila mmoja wetu kwamba tunakwenda AFCON Egypt 2019. Hakika ilikuwa hamasa kubwa na uzalendo wa hali ya juu ambao unapaswa kupongezwa kwa namna ambayo kila mmoja alijitoa kwa nafsi yake kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Uungwaji mkono uliofanyika kwa Taifa Stars ni sehemu kubwa ya morali kwa wachezaji wetu, na tunaamini Watanzania wataendelea kuziunga mkono timu zetu za taifa na wawakilishi wa Tanzania wanaokabiliwa na mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa sasa timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ipo kambini ikijiandaa na mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu Olimpiki Japani 2020. Tunacheza dhidi ya DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mchezo huu utachezwa tarehe 5 Aprili katika uwanja wetu wa Taifa. Lakini pia timu yetu ya vijana Under 17 Serengeti Boys ipo kambini ikijiandaa kwa mashindano ya AFCON Tanzania 2019 Under 17 yatakayofanyika kuanzia tarehe April 14 mpaka 28 mwaka 2019. Tunaomba Watanzania waziunge mkono timu hizi kwa kujitokeza kwa wingi ili kuwa sehemu ya hamasa na kufanya vizuri. TFF tunaendelea kuhakikisha timu hizi zinapata maandalizi mazuri ili kupata matokeo chanya kwa mashindano yanayokabili. Lakini pia tumegundua kwamba mbali ya jitihada tunazofanya kuiandaa timu, jitihada nyingine isipofanyika ya watu kutoa hamasa kuwa na ule mchezaji wa 12, hatuwezi kufanya lolote. Ni imani yetu kwamba Watanzania wataendelea kujitokeza kwa wingi uwanjani kuziunga mkono timu zetu kama ilivyokuwa juzi kwa Taifa Stars. Vyombo vya habari ambao ni moja wa wadau wakubwa, tunaamini mtaendelea kushirikiana katika kuhamasisha pia kwa timu zilizopo kambini. Lakini pia kamati yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Makonda bado tutaendelea kuwa nayo ikiwa inaongeza chachu kuhakikisha kwamba kila anayekuja hapa tunapata ushindi na sasa hivi kila mashindano tuweze kushiriki. Nisizungumze mengi, nimwachie mwenyekiti wa kamati azungumze yale ambayo anataka kutuambia, lakini na mipango yake mingine, lakini pia na kuahidi kututafutia tena kipi tutaongea, kwa sababu tayari sasa ni zamu yetu, tushamaliza, lakini tunahitajika kwenda Brazil mwezi wa 10 tena under 17 ambao ndio tukakuwa katika mchakato ambao tunaoanza tarehe 14 Aprili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa kamati, nashukuru sana, karibu uweze kuongea na wanahabari.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.